Mwendelezo wa burudani ya APR Pre-Season Tournament 2025, kikosi cha APR kikianza na mlinda mlango Ishimwe Pierre, kikosi ambacho kina mabadiliko machache. Mugiraneza ameanza kwenye kikosi cha kwanza, Mugiraneza Frodouard, lakini Nsabimana Eric kwenye eneo la ulinzi kama ilivyokuwa kwa Isa Yakubu.
Lakini ole wao penalty walishindwa kufunga. Haya, mechi ya kwanza kwa upande huu tangu kabla ya ligi kuanza kwa timu hizi kongwe hapa na zinazofahamiana sana kimchezo.
Inapigwa tena pasi moja nzuri sana huku, wanapanga mipango, Mamadusi anaukata namna gani? Hakim Kiwanuka hakuwa tayari kucheza mpira ule. Dauda tena, Mamadusi anachezewa ndivyo sivyo, ni free kick faida ya APR. Analalama kweli kweli Mamadusi. Kona Ruboneka Jean Bosco anauanza mfupi, Nyemugabo Claude na cross nzuri kucheza mpira na kwenda nje na kuwa ni kona. Kazi nzuri ameifanya Rukundo. Cross nzuri sana Niyomugabo Claude na mpira wa kichwa mzuri kabisa ambao umechezwa na mlinda mlango Rukundo. Kazi nzuri sana ameifanya kipa wa nyota wa kimataifa wa Uganda.
Huyu akienda amekwenda.
Huyu akikuacha amekuacha.
Huyu Yunus mdogo wake huyu mchezaji Omborenga Fitina maisha kariri hao.
Omborenga Fitina.
Omborenga Fitina na mwenzake pale.
Emmanuel Okwi ni miongoni mwa wachezaji wenye kasi mno. Byiringiro ameipiga pasi moja ndefu hivi, lakini wanakaa imara APR. Oho! Goli la kwanza wanaandika Police FC. Makosa ya mlinda mlango Ishimwe Pierre.
Heshima huyo.
Makosa ya mlinda mlango Ishimwe Pierre yanayogharimu APR na kuwapa faida Police FC.
Like
Byiringiro Lague. Angalia mpira mrefu ambao ulipigwa ukarudishwa na Omborenga Fitina. Mlinda mlango akaukuta, lakini akataka kupiga pasi tena kwa Fitina, ikashindikana. Byiringiro akaukuta mpira katika eneo zuri na akaupachika nyavuni. Angalia pressing ambayo alikuwa anaifanya, alifanikiwa. Mguu wake kushoto ukadhibiti mpira na mguu wake wa kulia ukakwamisha mpira nyavuni. Police FC wakaandika goli la kuongoza.
kosa kubwa ile. Hey, kosa kutoka kwa B
Rukundo umenaswa mpira katika nafasi nzuri sasa. William wanasawazisha APR kabla ya kipindi cha kwanza kumalizika. Tagui William hakufunga dhidi ya Power Dynamos, hakufunga dhidi ya IS Kigali, lakini ananyanyua mashabiki wa APR katika uwanja wa Kigali Pele kwa goli la kusawazisha kipindi cha kwanza. Angalia jinsi ambavyo walivyofanya makosa walinzi. Mlinda mlango Rukundo Onesim aliuanza mpira kwa mlinzi wake, pasi ikakosewa, haikufika kwa Nshimiyimana Eric, na Tagui William alikuwa pale tayari kabisa kuadhibu Police FC na safu yao ya ulinzi. APR 1, Police FC 1.
Rama, magoli yanafanana.
Na yanachezeka madhambi, mwamuzi anasema ni mpira wa kuelekezwa katika lango la Polisi. Ameanza haraka sana Nshimiyimana Yunus. Dakika 45 za nguvu mno, dakika 45 za kasi na maarifa, dakika 45 ambazo tumemshuhudia Byiringiro Lague akimwadhibu mlinda mlango Ishimwe Pierre kwa makosa aliyoyafanya, na aliiandikia Police FC goli la kuongoza kabla ya makosa aliyofanya Rukundo Onesim, na akaadhibiwa na Tagui William. Ngoja tuone kipindi cha pili kitakuwa na nini cha kutuonesha. Karibu kwa mara nyingine tena Kigali Pele Stadium, Nyamirambo nchini Rwanda. Mechi ya kirafiki APR Pre-Season Tournament 2025, APR 1 Police FC 1. Togui William akisawazisha goli la Byiringiro Lague dakika ya 38, goli aliloruhusu kipindi cha kwanza. Mwamuzi anasema ni foul, amechezewa ndivyo sivyo Togui William.
Ndivyo sivyo Togui William. Yakubu Isa anaonyeshwa kadi ya njano. Yakubu Isa anaonyeshwa kadi ya njano kwa kumchezea ndivyo sivyo mfungaji wa goli la APR Togui William.
Inavyoonekana sasa hivi yuko kwenye defense.
Ruboneka cheza mpira mzuri ndani huku, nafasi ya APR inapotezwa na Omborenga Fitina. Piga pasi mbele na imemkuta ule, anaondoka sasa. Oho, huenda ikawa ni kadi nyekundu hii. Hii huenda ikawa ni kadi nyekundu kama itahesabiwa kuwa ni dopso. Ngoja tuone. Mwamuzi asema ni foul, weka mpira pale na wengine muondoke. Alikuwa anaondoka, hapakuwa na mtu mwingine na oh,
Amemkokota kweli kweli.
alichokifanya Eric Nsabimana ni kujitoa sadaka. Ngoja tuone.
Ameenda.
Hey, Eric Nsabimana anaonyeshwa kadi na ni ya njano, kitu ambacho hawaridhiki nacho kabisa wachezaji wa APR. Yunus alipoteza umiliki wa mpira sasa katika eneo la hatari mno. Ngoja tuone atafanya nini. Mugisha! Kona. Titi ya Mugisha, jaribio lake la kwanza kabisa tangu kuingia kutoa nafasi ya Emmanuel Okwi linaokolewa na mlinda mlango Ishimwe Pierre. Angalia nafasi ambayo alikuwa nayo, alikuwa na machaguo mengi sana, kupiga, kutoa pasi, akachagua kupiga, lakini kazi nzuri ameifanya Ishimwe Pierre. Anapambana Mamadusi, amepita na mpira, yule ni Dauda, inapigwa nafasi ya Kim C, wanaandika goli la pili ya Per, yule yule ambaye alifunga katika mechi iliyopita dhidi ya IS Kigali.
Mawasiliano mazuri tu kwa timu hizi, kwa timu hii ya APR baada ya kiungo pale katikati Kiwanuka Hakim ambaye amemponyoka pale, unaona jinsi alivyoteremka taratibu akimwona vizuri Mamadu alivyokuwa amesimama na goalkeeper tayari alikuwa ameshatoka nje. Kwa hiyo imekuwa rahisi kwa Mamadou Sy kumimina kaweka kimiani bao la pili.
Kadi ya njano, kadi ya njano, akaukwamisha kamba, nafasi. Oh, yes! Wanasawazisha Polisi kupitia super sub Fred Muhuzi. Wametokea tena nyuma Polisi FC na kusawazisha mahala ambapo walikuwa wakidhani shughuli imemalizika. APR ya APR yakaadhibiwa. Aliingia Didier Mugisha akacheza mlinzi yule, lakini haikuwa imemalizika. Iliporejea katika miguu ya Fred Muhuzi ikakwamishwa nyavuni na Polisi wakaandika goli la pili.
Basi amejaribu kuzuia kusimamisha, lakini alikuwa pale karibu yake Fred.
Nafasi nyingine, oh, goli la tatu! Goli la tatu wanaandika Polisi FC. Another super sub impact. Mugisha Didier anamshangaza Nshimiyimana Yunus. Angalia mpira wa Ishimwe Christian ukaguswa kwa kichwa na Didier Mugisha ukampoteza kabisa mlinda mlango wa Pierre Ishimwe.
Mechi itakuwa imemalizika.
Cheza mpira mbele huku sasa unaondoshwa kwa kichwa uzuri kabisa na Isa Yakubu. Yes! Polisi FC wanapata ushindi wa kwanza wa michuano ya APR Pre-Season Tournament, wakati APR wanapoteza mechi ya pili baada ya kupoteza dhidi ya AS Kigali katika mechi iliyopita kwa mikwaju ya penati. Hatimaye wanapoteza dhidi ya kocha Ben Musa katika mchezo huu dhidi ya Police FC. Mimi ni Alwatan Ramadhan Gora, mwenzangu ni Christopher Karenzi. Full time Kigali Pele Stadium, APR 2 Police FC 3.